Uavyaji mimba ni swala linaloibua mijadala sihaba kila linapotajwa, na si ajabu utakapowasikia wengi, hasa viongozi wa kidini, wakitishia kuangusha rasimu ya katiba iwapo itaidhinisha uavyaji mimba. Maoni yanayokinzana na yale ya wataalamu wa kimatibabu wanaosema kuwa uavyaji mimba hauwezi kupigwa marufuku kiujumla, kwani dharura hutokea na kuwabidi kufanya hivyo.
Kama kipengele cha uavyaji mimba kitawekwa katika katiba jinsi kanisa limesema, tutakataa.
Huwezi kupiga utoaji wa mimba marufuku 100%. Lazima uachie madaktari na healthcare providers room ya kusaidia kina mama wale maisha yao iko hatarini.
Ajabu ni kwamba hata wanawake wanahofia kulizungumzia swala hili. Lakini hata hivyo, maoni ya wengi ni kwamba kipengee hiki kisitumiwe kama kigezo cha kuangusha katiba mpya na badala yake kisalie kwenye katiba, lakini kidhibitiwe ili kuona kuwa hakitumiwi vibaya.
Kama daktari ameonelea maisha ya mama iko hatarini, hiyo sasa hiyo ni iko sawa.
So watu wasiitumie kwa njia mbaya na ipitishwe kwa parliament. Yes, but it should not be misused.
Mimi namuunga Prime Minister mkono kwa hilo jambo, kwa sababu ile kitu tunataka saizi ni katiba mpya.
Katika nyanja za kisiasa, mgawanyiko tayari umeibuka kuhusiana na swala hili. Awali, Rais Mwai Kibaki alinukuliwa akiunga mkono wanaopendekeza kuondolewa kwa kipengee hiki, huku Waziri Mkuu akiunga mkono kipengee hiki kwa kusema kuwa uavyaji mimba ni muhimu nyakati za dharura.
Hakuna mtu ambaye ati anapenda zile jambo ambalo bishop amesema analiogopa.
Kama mama atakufa kwa sababu ya hiyo mimba, wanasema ati wacha tu mama akufe na mtoto akufe. Je, hiyo ni haki?
Kulingana na wataalamu wa matibabu, ni vigumu kupiga marufuku uavyaji mimba kwani yasiyobidi hubidi. Lakini hata hivyo, wanapendekeza kipengee hiki kiwekwe kwenye sheria za ziada badala ya katiba, na cha mno kifanyiwe marekebisho kwa kuzingatia idadi ya wanawake wanaopoteza mimba bila kusudia.
Ikifika wakati lazima mimba itolewe, lazima itolewe.
Hatupingi katika hali ya dharura, lakini tunayoyasema hatuwezi kuweka hali ya dharura katika katiba.
Katika mantiki hii, viongozi wa kidini wamepinga madai kuwa wanatumiwa na wanasiasa ili kuangusha katiba mpya. Zubeida Koome, KTN Leo.